Benchi bora, tuna management bora, tuna mashabiki ambao muda wote wanajitoa kuisupport timu yao. Kwa nini tusipate pointi dhidi ya Singida? Singida ni timu ambayo moja tunaheshimu katika timu za ligi ambazo zina upinzani mkubwa, lakini sisi ni wakubwa. Naamini nyinyi waandishi habari mtakuwa mashahidi. Juzi tumetoka kushindana na timu zaidi ya 56. Sisi tumekuwa wa pili. Maana yake tuna timu bora, tuna timu ambayo tuna wachezaji ambao wanapambana. Inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza, tunakwenda Singida kuchukua point 3 nyingine na tunakwenda fainali ya shirikisho la CRDB.
Bwana, inaonekana mnapiga watu siku hizi nyinyi bwana. Mmekuwa sio waungwana, mnapiga wenzenu bwana.
Tunazungumzia Simba kuchukua point 3 dhidi ya Singida. Tunazungumzia Simba kuchukua point 3 dhidi ya Toto wa Dar es Salaam Yanga Africa. This is Simba. Hii ndio Simba. Ndio timu pekee ya Afrika imefanya mabadiliko makubwa ya kikosi. Tumeingiza zaidi ya wachezaji 13. Tumeingiza technical bench lipya, lakini bado tunaendelea kupata matokeo. Nawashukuru sana wachezaji wa Simba, nawapongeza sana technical bench la Simba, wanapambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Wenzenu wametoa taarifa wenzenu bwana, nyinyi mmefanya fujo.
Wao wacha waseme, maneno ndo kazi yao. Fujo wanasema tumefanya sisi, hatuchezi wanasema wao, hamuogopi mnasema wao, gusa achia wanasema wao. Wao kama mimi tu Wazaramo wanapenda kuongea sana. Lakini waambie mpira unachezwa katika uwanja. Tutakutana. Na leo waandishi wa habari kale kamsemo kitarudiwa tena.
Kamsemo gani yako?
Mlikusikia hapa kati kimya, lakini kuanzia leo atarudia tena hatuchezi. Wasicheze, wende wakacheze mdako, wende wakaruke kamba. Sisi watu wa football bado tunaendelea kucheza isike.
Wanasubiri finali FA huko.
Wanacheza.
Finali wana wewe.
Walitangaza wachezi.
Finali wanawataka.
Hii Simba Sports. Tunakwenda kuwapiga.
Mnaenda kuwapiga.
Hatuogopa yoyote katika bara la Afrika. Nani atatuzuia kutuchukua ubingwa? Nani atatuzuia isike? Nani ataweza kuzuia Simba asichukue ubingwa? Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa shirikisho bara nani, ubingwa wa CRDB Federation Cup. Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa NBC.
Tarehe 15, tarehe 15 mchezo unafuata ligi kuu tarehe 15.
Kabla tujapeleka mawazo tarehe 15, tunazungumzia tarehe 31.
Sasa kama tuna finali.
Tarehe 31. Waambieni Singida, hatumlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka.
Nani kamtuma paka?
Hatumlaumu paka aliyeleta azima, tunamlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka kuleta azima.
Kwa hiyo mnamlaumu nani? Mnamlaumu Yanga, si ndio?
Toto la Yanga tumelifunga Isike.
Lakini Singida mnamfunga kila siku, mnamfunga kila siku huyu.
Na tunaendelea kumfunga tarehe 31 kwao.
Alafu mkishafika finali mnakutana na kaka yake sasa.
Nimesema hakuna yoyote kutuzuia kutokuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup na kuwa mabingwa wa ligi NBC. Sitaendelea kupambana. Watu waendelee kusema misemo ya kwao, hatuwezi kuwakataza. Sisi tushachukua point 3 na mechi ya Singida tunaamini imefanyaje? Imekwisha.
Kisugu.
Mechi ya NBC imekwisha. Na Simba amechukua pointi 3.
Kisugu.
Tukutane tarehe 31. Tukutane kwa raha.
Kelele nyingi kwa mwamuzi wa leo Kisugu kwamba kuna baadhi ya matukio amewanyonga Singida. Wewe unasemaje?
Waache waendelee kusema Simba ameshachukua pointi 3. Mwamuzi ndio aliopewa mamlaka kwenda kuamua sheria 17. Yeye ndio ameamua kwenye pitch. Wao kusema ndo kazi yao. Waambie tunakwenda tena kwa raha tarehe 31. Tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna mashabiki bora, tuna management bora. Hatuna sababu ya kukosa kuchukua ubingwa wa CRDB.
Kisugu.
Tutachukua ubingwa wa CRDB na tutachukua ubingwa wa NBC. Hakuna wa kutuzuia. Nani atatuzuia?
Hakuna.
Nani atatuzuia?
Hakuna.
Nani atatuzuia?
Hakuna.
Nani?
Hakuna.
Kama we baba yao unamtegemea ameshatangaza jamii ya chezi, nani atatuzuia?
Hakuna.
Waandishi, nendeni mkawaambia Watanzania Simba bingwa wa NBC.
Kisugu.
Nimejibu muda si mrefu. Tuna kikosi bora, tuna timu bora, tuna wachezaji quality ambao wana uwezo wa kuipambania Simba muda wote.
Wanasema hii ligi na wenyewe kule waliposhindwa kuja kwenye ligi kuu kuna wenyewe ambao wamekalia kiti chao.
Inawezekana alikalia kwa apartments wakati huu tumekalia sisi. Wao kama wamekalia, waambieni wanacheza. Nyinyi ndio waandishi. Mkiwauliza wanasemaje? Nasema mkiwauliza wanasemaje tarehe 15 wanacheza? Basi waendelee wasicheze, na ndio maana nikasema hakuna kutuzuia.
Kisugu, baada ya mchezo wa leo tuliona ahadi nyingi ambazo wamewekewa Singida Black Stars. Tunaweza kusema ahadi zimewatokea puani.
Mimi Mimi naamini kuna watu wanaharibu mpira. Kuna watu wanaharibu mpira. Moja katika timu bora za ligi NBC ni Singida Big Star. Imesajili vizuri. Lakini pindi endapo wachezaji unapokwenda kuahidi, maana yake unakwenda kuwatoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana leo wamepoteza taswira nzima ya kucheza Singida. Wamepoteza kuja kuonesha ushindani wa kweli kwa Simba kwa sababu mentality yao wanafikiria zawadi ambayo wafanyaje walizowekewa. Hakuna ubaya. Nani unamwahidi?
Kwani ahadi ni dhambi?
Sio dhambi. Lakini unamwahidi nani? Inawezekana ukamwahidi mtu, unamwahidi mtu ambaye amemachua, anajua shughuli yake kuifanya. Lakini kuna muda unaweza kumwahidi mtoto mdogo.